Mi sisemi walimdharau Coastal Union, mi nasema walizidharau dakika 90. Yaani kila dakika moja kwenda dakika nyingine Simba walikuwa naamini inawezekana. Kwa hiyo hawakuwa na tunasema effective uses of time, ile hawakuutumia muda kwa kadri unavyotakiwa, kwa kuweka vizuri misamiati ya Kiswahili. Kwa maana ya kwamba inapokwenda labda kutoka dakika 27 kwenda 28, Simba walikuwa naamini tuna uwezo wa kupata goli. Waliamini kwenye akili zao dakika yoyote inawezekana, na hii imani ilizidi kuboreshwa hasa walipopata magoli mawili ya haraka. Ikapunguza ile momentum ya timu kupambana. Lakini ni kama mwalimu alisahau mpira ni mchezo wa kusomana. Unamsikia kocha wa Coastal Union anasema hapa, tulivyokwenda half time, tuliporudi tulibadilika kimbinu, na kocha yote bora ni yule mwenye uwezo wa kubadilika kimbinu. Simba walirudi kipindi cha pili kama walivyoanza kipindi cha kwanza.
Cha kwanza.
Kwa hiyo hawakubadilika kimbinu kwenye kipindi ambacho Coastal Union wameshabadilika, sio defensive minded team tena, ilikuja kama attacking minded, lakini wakiwa na mpango wa kushambulia kwa kuvizia, kitu ambacho mwalimu wa Coastal Union amekizungumza hapa.
Okay.
So nafikiria kama Simba wangevipa thamani hivi vitu viwili. Kwanza, kubadilika mbinu baada ya kurudi kipindi cha pili, lakini cha pili kuujali muda, yani kuto kuamini kwamba inawezekana dakika yote kutoka sasa, vingeweza kuisaidia timu ya Simba. Lakini wenyeji wa Tanga wanakwambia waja leo kuondoka majaliwa.
Jali.
88.5 Shamba FM.